Ah, Zama kama kaa da, mimi niko fresh bwana, naona ayai.
Ah, naambie Joka. Kama kaa si wewe. Ah, wewe acha tu. Ndo narudi saa hizi nimetoka huko mihangaikoni.
Ah, mguu wako bwana, hapa nikanasema bwana, hapa subiri nikamwone kwanza Sister Zama hapo kati.
Mm.
Eh, kuna mpango wangu mmoja hivi kwanza aniskoti bwana, wewe si unaelewa sister.
Karibu basi tupite ndani au?
Ah, mimi ndani siingii. Yaani kama kushiba nishashiba.
Mm.
Mimi sinajua mtu wa mapochopocho.
Ah, hata maji.
Ah, wewe usiwaze wala nini sister, mimi ndani siingii, shida yangu inaishi hapa hapa bwana. Ila sema siku hizi sister umekuwa adimu adimu hivi.
Ah, pilika, unajua mjini huwezi kukaa bure, si unajua?
Ah, da kweli bwana, na mjengo wako sasa hivi umekithiri, piga geti zito.
Mihangaiko mihangaiko. Ah, kidogo kidogo hivyo hivyo.
Mara mara ya mwisho ile ilikopo nini ile geti la nini bati, lakini sasa hivi umepiga tena, ile linanifaa kwa shida yangu niliokuwa nayo.
Tunajitahidi. Eh.
Ah, hili linanifaa ili hamna mtu yote analeta umbea, alafu barabarani kabisa senta fulani hivi.
Ndani kwa ndani.
Sasa bwana sister, ah, mi hapa mi bwana nilikuwa na shida moja, sijakupigia simu ila mi kwako sina kujua hapa na mida yako mi sinajua na kubahatishaga.
Mm.
Mm. Sasa hapa mi shida yangu moja bwana, mi nilikuwa naomba uniazime room, wewe si una vyumba vitatu eh?
Mm.
Sasa hapo unakaa mwenyewe kwa eh, eh, ah, mi najua, ndio maana nikasema hapa msaada mkubwa sister yangu, kwa sababu huko nilipotoka noma tu.
Ah, mimi nakaa mwenyewe kama unavyonijua ndugu yangu.
Sasa kwenye vyumba vitatu vile kimoja kwa leo tu basi.
Mm.
Kwa hiyo hata ukienda kwenye mihangaiko yako nini, mi nakuwa kama mlinzi, yaani nyumba inakuwa sehemu salama, mi si nipo jabali, yaani chumba kimoja unipushie yani.
Yaani nikupushie vipi? Hebu nieleweshe, nikuazime, sijui nini. Hebu nyoosha maelezo nikuelewe.
Yaani ujue, umesikia sister, mi na wifi yako, umeona bwana, wifi yako akaniambia anakuja, umeona sasa, akaniambia kama ana kama wiki hivi, kwa sababu yeye akae huko anakaa nani mkoani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikaona da, hapa washikaji wote wameoa, washikaji zangu mimi wote wameoa, Jay kaoa, Anko Musa kaoa, Blaza Nanga kaoa.
Mm.
Kwa hiyo siwezi, hapo wote wamepanga chumba na sebule, chumba na sebule.
Mm.
Sasa hapa nikasema mtu wa muhimu kabisa ni Sister Zama yule kitambo, ujue sijakuona.
Mm.
Eh, kwa hiyo sasa nikabuni wewe si una nyumba kubwa hii hapa alafu na vyumba vitatu uko mwenyewe. Kwa hiyo kile chumba kimoja unipushie mimi nikae na wifi yako wiki tu. Yaani wewe mwenyewe utaona nyumba yangu sasa hivi imechangamka ipo na watu.
Hivi wewe KEVOO uko sawa kweli? Yaani wewe ulipotoka huko mafikirio yako yako sawa kweli? Umefikiria vizuri ama umekurupuka? Yaani mimi nikuazime chumba changu, wewe uje na mwanamke wako, wewe uko sawa? Yaani afadhali mimi ndo ningekuwa mwanaume na wewe mwanaume, nakupa mimi geto, lakini mimi mtoto wa kike nakupaje geto langu uje na demu wako?
Ah, sasa si ndo mimi
Wewe umefikiria sawa sawa kabisa, eh?
mimi nimefikiria hivi nikasema mtu wa mwisho nani? Mtu wa mwisho Sister Zama. Kwa hata nikimwelekeza sana vyumba vitatu lazima nige kimoja.
Mm.
Na yani umeona kama hivi labda ukisema unasafiri ndani ya hii wiki, mimi nakupa nalinda nyumba kisalama kabisa.
So kweli.
Tena unakuwa una
Yaani ndo wiki nzima, maana hiyo siku moja tu imenistaajabisha. Unaniambia wiki nzima
yaani umesikia sister? So kwa ubaya.
niwalishe wiki nzima pia, kama geto tu la kuwazima kula.
Ah ah, yani yaani kuhusu kula wewe niachie mimi.
Ah, acha zako bwana hizo wewe.
Mi shida yangu geto tu sister, yaani serious. Na wewe nisaidie mi geto.
Wewe hivyo wewe katika maisha yako watu unaowajua wanaume wenzio marafiki zako ni Anko Musa, Jay na Nanga peke yake, eh?
Shakosa.
Watu wote una mjomba, eh, una makaka, marafiki wengine uende ukaombe geto mpaka uje kwangu mimi.
Ah, yaani umesikia sister. Ah, yaani mimi si nimeangalia una nyumba kubwa alafu unakaa mwenyewe. Yaani umeona sasa, yaani wewe una nyumba kubwa alafu unakaa mwenyewe.
Kuwa na nyumba kubwa sio tatizo.
Kuna muda unaweza ukasikia labda kama vimbwanga, unaona labda kuna mauzauza, kumbe uko peke yako, fikra zako zinakuwa mbaya. Sasa mi mdogo wako leo ile unistendie wiki moja tu sister, yaani kwa sababu yule si anatoka mkoa alafu mimi sina vyangu picha ya lolo, nikasema Sister Zama ndo anaweza akanisaidia.
Wewe
Kwa hiyo leo unanikataa.
ningekuwa na umuhimu wa kutaka watu wa kibao wa kukaa nao, nisingeshindwa kuwa na mtu hata mfanyakazi kama wa getini ama wa ndani, nisingeshindwa.
Da, ah,
Sioni vimbwanga, sioni mimi kitu chochote.
basi kwa haina haina noma.
Mi niko safi tu, niko poa.
Haina noma basi, haina noma basi.
Sina shida ya mtu huku ndani.
Wewe si umenikataa kuhusu geto au umenikataa sister?
Mi sijakukataa, sio ustaarabu, sio utaratibu wa maisha kwamba wewe mwanaume kuniomba mimi geto mwanamke.
Sasa kwani si mwanamke mwenzio yule, mwanamke mwenzio?
Mimi nakujua wewe, yule simjui mimi.
Na hata angekuwa mwanamke mwenzangu kumwazima geto uongo, huyu mwanamume ashindwe kupata hela ya gesti.
Basi fresh sister, haina noma. Basi wewe nichekechee basi hata 20,000 hapo.
Sina 20,000. Maana nimebeba pochi 20,000 mimi naitoa wapi?
Si hata ndani humo kama unayo sister, mbona unanikataa mazima mshikaji wangu?
Mimi hapa sina. Wewe njoo kesho. Kesho sijakukataa ndugu yangu. Wewe kesho njoo. Saa hizi mimi niko mabovu.
Ujue leo wewe una nyumba, naweza kapiga mafuriko au lile ambush nyumba yako imedondoka, afu mdao mimi nina nyumba sehemu nyingine, ukashindwa na mimi kukupa msaada kama hivi. Hivi tunakataana kwa sababu umesikia, yani basi sawa, fanya hivi, mimi namleta uwe mwajiri awe mfanyakazi wako, afu mimi nakuwa nakuja tu hivi.
Mimi wewe hiyo 20 nakupa. Sitaki mfanyakazi hivyo.
Hautaki mfanyakazi? Ujue unakaa peke yako, yule akija akiwa anakusaidia kazi mnashababiana, mimi nakuwa nakuja nakusalimia sister, huku nadokoa dokoa kidogo getoni, sister anadokoa, hiyo imekaa.
Hamna, ungechukua tu gesti. Mbona zipo hadi za 10,000, za 5,000.
Hii ishakuwa noma hiyo, washikaji wote wamenikataa, wote wamenikataa.
Wiki moja 25.
Kwa hiyo mimi nakuletea mfanyakazi utaki?
Wiki nzima kipengele. Mfanyakazi mimi sitaki, wapo watu wa kufanya usafi wanakuja na kuondoka kila siku, watu tayari maalum wapo.
Ah, wewe tumesema kukaa wiki uongo. Sasa ndo
Sasa nikimleta mtu mwingine tena huyo mara moja wengine na
basi fresh bwana. Wewe umesikia sister? Umesikia sister? Nikwambie kitu sister zangu. Wewe cha kufanya kuanzia leo wewe tukataa. Yaani mimi sio mshikaji wako tena.
wewe, kama umeamua hivyo poa, pesa mimi nitakufanyaje sasa?
Mshamba. Kwa sababu gani unajua? Mimi nakuelekeza kitu cha muhimu, wewe unakuwa unaita complicate. Sasa ushamba huo. Mimi binadamu mwenzio unanisaidia. Ah, kwani wewe ukinisaidia mimi na mimi nashindwa kukusaidia wewe?
Msaada sio huo Joka, hiyo starehe yako.
Washikaji tatizo ameoa.
Hiyo starehe yako sio msaada, hilo sio tatizo, hiyo ni starehe. Ingekuwa tatizo sawa, hiyo starehe.
Ah, kumbe starehe.
Kuna maana starehe ni gharama, kwa hiyo unatakiwa ugharamikie. Wewe tafuta hela, kachukue hoteli, kachukue gesti, mgeni wako akifika, hamna ngendembwe na mtu.
Da. Sasa umesikia kuhusu hela, mimi hela sina. Ndio maana nimekuja kukuelekeza sister ile, nikaona unaweza kanisaidia katika moja na mbili, mimi nikaweza kufanya jambo langu. Basi sawa, umekataa hivyo, tumwajiri awe mfanyakazi wako wewe si unakaa mwenyewe tena hapo utaki.
Sikiliza.
Mimi nakuwa nakuja tu nadokoa kidogo nini ile natoka sister, si unajua kama hivi tunasaidiana.
Kesho basi sawa, kesho jioni pitie 10,000. Mimi nakupa, sikukopeshi wala nini.
Yani niende nani, niende sijui lodge.
Wengi nakupa tu 10,000. Sijakwambia uende lodge, utajua mwenyewe uifanye nini. Wewe si umeniomba 20,000, mimi nitakupa tu 10,000.
Wewe sister baridi bwana, haina noma. Sema umesikia hii wewe tukataane. Mimi nakwambia kia Mungu wewe hii tukataane.
Wewe ukiamua hivyo sawa, sasa mimi nitakufanya nini?
Yaani sikutegemea kabisa kama nanitupa na ili jumba hili sio muda mrefu linaweza likakudondokea. Yaani inaweza likakudondokea hata leo mitofali ikavunjika. Sababu si unakaa mwenyewe.
Ahadi itakuwa imefika hiyo kakaangu, siwezi kuipinga na siwezi kumpinga Mungu.
Eh, haina noma. Wewe kaa na nyumba yako, ila hii hapo umeona hiyo? Hiyo itakuporomokea tu. Wewe nyumba kubwa, vyumba vitatu unakaa mwenyewe. Msaada tu kidogo wiki.
Hiyo starehe yako babu.
Shamba.